Asante. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu, haufananishwi na kitu chochote. Wewe umetukuka sana, ni mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu. Asante kwa sababu ya magharibi ya leo, ndivyo ilivyokupendeza tuweze kukaa tena katika uwepo wako mkubwa, uwepo ambao Mungu wa mbinguni ni kusikia sauti yako na maneno yako. Sema nasi jioni ya leo, tufundishe kwa lugha nyepesi tupate kuyaelewa na maandiko. Sema na kila nafsi na roho na kila mwili ulioko mahali hapa. Njaa iliyoko ndani yao ni kusikia sauti yako. Ninajua ya kwamba hakuna jinsi nyingine ya kupokea kutoka kwako isipokuwa kwa kusikia kunakotokana na imani. Nami nauliza uongozi wako Roho Mtakatifu katika kusema, katika kufundisha, kwa roho ya hekima na maarifa na ufahamu, utusaidie kusikiliza neno lako. Wiki hii yote, juma zima hili, tunajiweka wakfu leo, tukilitakasa hekalu lako takatifu ndani ya kila mmoja, ili kupokea lililo jema, lililo ambalo Mungu umetukusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu tunapokuomba unatusikia, na wewe Mungu unatujibu maombi yetu. Tunaomba hata na wale ambao wangetamani kufika wasishindwe kufika katika wiki hii. Wawezeshe hata walioko vitandani ambao ni wagonjwa na wadhaifu. Wawezeshe hata wale waliokata tamaa. Mungu, popote pale walipo, sauti yako ikawafikie, wasikose wiki hii Jehova. Najua hakika Mungu wa mbinguni umeshawakusudia mema ambayo watayaona katika maisha yao yakitokea katika eneo lolote walilolikusudiwa, katika jina la Yesu Kristo. Asante Masia, asante, hakuna kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie basi Yesu, makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningelitamani kama uko karibu na mtu mshike mkono mwambie shalom. Shalom ni lugha nzuri tunaijua wote. Maana yake amani ya Kristo iwe karibu nawe, iwe pamoja nawe. Lakini sio amani tu, lakini ni neno linalozungumza kuhusu uponyaji na linahusu mafanikio. Hebu mwambie tena shalom. Haleluya. Haleluya. Kama ulivyosikia majina yangu naitwa Abshalom. Abshalom. Baba mchungaji ananiita tu Israeli, lakini naitwa Abshalom. A B Shalom. Maana yake Abba Shalom. Amani ya baba, yani ni baba mwenye amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na cameraman pamoja kama ulivyosikia na wale dereva. Tuna makameramen wengi, lakini wakati huu tulisema tuwapumzishe kwa ajili ya kupunguza gharama. Lakini tuna kamera zaidi ya 10 ambazo zinatumika katika huduma kila mahali tukienda. Ila trip hii tukasema tupunguze kidogo. Ila kila siku tutakuwa tunatoa CD za picha. Kila siku tutakuwa na mafundisho, lakini CD zake zitakuwa pale nje. Kila baada ya siku moja CD zitakuwa zimeshatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hiyo unaweza ukajipatia nakala zako kuanzia kesho pale nje wakati tunatoka katika semina. Kuanzia asubuhi tutakuwa na mafundisho pamoja na jioni CD zake zitakuwa zikitoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoingia kwenye eneo la mikutano ya ndani, huwa mara nyingi sihubiri, nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda sana kufundisha hasa somo linaloitwa imani katika Kristo Yesu. Imani katika Kristo Yesu. Hili ni somo kubwa na ni pana mno ambalo hatuwezi kulimaliza hata kwa wiki moja. Yesu hatuwezi kummaliza. Ana mengi ya kujifunza, na kila eneo lolote utakalojifunza kuhusu Yesu lina faida katika maisha yetu. Haleluya. Lina faida sio tu kwenye eneo la kiafya kama wengine tunavyopenda kwa ajili ya afya. Afya ni sehemu mojawapo, lakini tuna mengi zaidi. Tuna mengi, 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 mengi. Tunahitaji kuziona sehemu ambazo tutakirimiwa katika wiki hii. Imani katika Kristo Yesu. Kuna tofauti kati, nianze lugha hii sasa. Haleluya. Tuna tofauti kati ya neno la Mungu na neno la Kristo. Tuanze kidogo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10:17. Nianze na hilo neno, Warumi 10:17. Haleluya. Nikianzia hapo nitaweza kukusaidia kwenda mbele vizuri. Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, kwa kusikia huja kwa neno la Kristo. Andiko hili linaposema neno la Kristo lina maana gani? Kwa sababu kuna umuhimu wa kujua, kuna sababu ya kujua maana kamili ya neno la Kristo. Neno la Kristo ni eneo la utimilifu. Andika hiyo kabisa, usikutoke. Ni eneo la mambo yaliyotimia. Ni eneo la mambo Mungu aliyoyaahidi akatimiza. Haleluya. Naeleweka hiyo lugha vizuri? Kwa hiyo ukisikia habari za neno la Kristo, habari, mkusanyiko wa mambo ambayo Kristo amefanyika au amefanya kwa ajili yetu. Amen. Ni eneo ambalo Kristo ametimiza, amefanya au amefanyika kwa ajili yetu. Shika hiyo vizuri sana, maana itakusaidia huko tunapokwenda. Haleluya. Haleluya. Haijalishi una mawazo ya maisha ya aina gani, usipoligundua hili, kila muujiza utakaopata unaweza ukawa ni wa temporary kama utagundua siri hii. Miujiza mingi inatokea, lakini haichukui muda, inapotea. Mafanikio mengi huja na matokeo yake baada ya muda mengi yanapotea. Wengi wanaponywa, lakini baada ya muda tunasikia tena wanarudiwa na hali ya ugonjwa. Hiki nitakachokuambia kitakupeleka mbele maisha yako yote na hautarudishwa eneo la mahangaiko. Kwa hiyo mkusanyiko wa matukio ya Kristo aliyofanyika, aliyofanya au aliyotimiza. Ukishagundua hiyo sehemu sasa, alichofanyika, alichofanya, utaweza sasa kuwa mtu mwenye uhakika wa nini unachoamini, wa nini, kitu gani unachokiamini Na katika kile unachosema unaamini, kile unachosema unaamini ni kusema kimeshafanyika. Amen. Sio kitafanyika. Unaposema neno la Kristo unazungumza kwenye eneo ninaamini, lakini ni kwenye eneo la mambo yamekwisha fanyika, sio kama yatafanyika. Lugha yangu inaeleweka vizuri? Wangapi wananielewa? Nione mkono. Sitaki nikosee lugha. Ehe. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti katika kuamini mambo ambayo bado hayajafanyika na unangojea yafanyike. Hiyo imani sio katika neno la Kristo. Katika neno la Kristo ni mambo ambayo Yesu amefanyika au amefanya au ametimiza kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Sasa likishakuja habari ikishapatikana ya hilo eneo linaloitwa Kristo, habari zake zikishasikika kwenye masikio, ndio inatengeneza kitu kinachoitwa imani. Na kile kinachoitwa imani ndicho kinachokushikilishia wewe, kinakushikishia wewe ile haki au ule uponyaji au yale mafanikio. Haleluya. Kile ulichokisikia, ile information uliyoipata, ndio, sio kwamba ndio utatazamia. Ile imani ukishaipata haina kutazamia, inakushikisha saa hiyo hiyo. Haleluya. Sijui hiyo lugha ni nzuri eh? Inakuwa na hiyo imani na super glue ya huo muujiza unaosema nilitamani Mungu angenibariki, ukakuta unasubiri muda mrefu. Sasa hichi ninachokiona kwenye andiko sicho cha kusubiriana, sio cha kupromise, hapana. Hii imani ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Hii imani ni tofauti, tofauti kubwa sana na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tusome. Ni tofauti sana na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Nasoma. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Sasa pata picha hapa. Pata picha hapa. Isikilize hii lugha vizuri. Sikiliza hii lugha ya Waebrania vizuri. Inasema hivi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ndivyo ilivyokuwa. Amen. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Perfect. Lakini sio kwako. Sio kwako. Ni kwenye wale walio kwenye mstari wa pili hapa chini, mstari wa pili, ambayo kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Sio kwako. Hawa ndio wazee, ukiwasoma hapa walishuhudiwa. Walishuhudiwa, wanaaminije? Wanaamini nini? Imani yao ilikuwa haina, hawajapata, lakini wanatazamia. Tunaelewana mpaka hapo? Ndivyo imani yao. Walikuwa hawajapewa bado, walikuwa hawajafanyiwa bado, lakini wanatazamia. Haleluya. Ndio wanaposema ni hakika ya mambo yatarajiwayo, sio mambo yaliyofanyika. Sio mambo yaliyofanywa, ni mambo ambayo yatafanywa na Mungu. Naeleweka hiyo lugha? Ukitaka kujua sio imani yetu, soma mstari wa 13. Hawa wote wakafa katika imani. Mstari wa 13 inasema hivyo. Hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Hello? Nani anapenda kufa asione chochote kimetokea? Unataka Mungu akufanyie, unataka Mungu Sana injili ya aina hii, lakini tumewaweka watu katika eneo la kutazamia. Ndivyo ilivyo. Sehemu zote nimesikia wahubiri wengi, tumewafundisha watu kumtazamia Mungu tu, ahadi zake ni za kweli, haleluya, atafanya. Mungu ni mwaminifu, atafanya. Na watu wanasema amen, na watu wanaitikia amen tena, na wanafurahia Mungu atafanya. Hawa nao walikuwa wanafurahia hivyo hivyo. Tusome mstari unavyosema hivi, anasema hivi: bali waliziona hizo ahadi tokea mbali na kuzishangilia. Hata hapo wengi walishawahi kushangilia ahadi. Nani ambaye hajawahi kushangilia ahadi za Mungu hapa? Kila mmoja ameshangilia ahadi za Mungu hapa. Kila mmoja anatazamia Mungu atafanya. Haleluya, Mungu atafanya. Bwana asifiwe, tunafurahi. Lakini hawa nao walishangilia hivyo hivyo na waliziona hizo ahadi za Mungu, walizitazamia, lakini wakafa hawajazipokea hizo ahadi. Mstari wa 38. Twende taratibu. Haleluya. Sema amina, amina. Hii sura ya 11 ni kitabu cha watu wanaoitwa mashujaa wa imani. Watu wengine wanaitwa mashujaa wa imani. Haleluya. Ni kweli walifanya mambo makubwa kwenye eneo lao, lakini kuna vitu ambavyo waliviona na walivitazamia. Haleluya. Hivyo vitu ni vitu gani? Tutaviona huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 38 na 39 mstari unasema hivi: watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Mstari wa 39 anasema, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ile ahadi. Halo, tumeshaanza kuona tofauti? Wangapi wameshaanza kuona kuna tofauti hapo? Mtu anaamini katika mambo ya kutarajia, anaamini mambo yasiyoonekana, alafu mpaka anazeeka. Oh, haleluya, alikuwa Mkristo mzuri, Bwana asifiwe. Oh, alikuwa mtumishi mzuri, haleluya. Alafu anakufa, yale aliyotazamia hajaona hata moja. Nani anapenda hiyo maisha? Naona hapa nimewagonga vichwa watu hawanielewi. Ninasikilizwa kwanza? Nimeleta somo gumu? So gumu, ni rahisi katika somo rahisi sana katika masomo yote ni hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Sijui mwandishi alikuwa anaongea nini. Kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ile ahadi. Bwana asifiwe sana. Hawakufanya nini? Hawakupokea. Okay. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nikufundishe neno moja ambalo Isaya lilisema la imani. Nalo ni gumu. Ni gumu, lakini tulichambue. Nabii Isaya. Haleluya. Linamsema Kristo kabisa. Linamsema Yesu kwa 100%. Lakini ni vigumu kulichambua kwa haraka. Na sio rahisi mtu yote kuliona fumbo lake akaligundua ile fumbo akalichambua mara moja. Isaya 53. Wale wanaojua maana ya sura hiyo ya 53 wanaelewa naongea nani. Haleluya. Inamwongelea Kristo kabisa, 100% Yesu. Kwa 100% anazungumza Yesu ambaye ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tumwangalie Isaya 53. Kila mmoja anajua kwa kupigwa kwa Yesu tumeponywa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sawa, lakini anza na Isaya anavyoanza. Mstari wa kwanza. Anza na Isaya anavyoanza. Isaya anaanza hivi, mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa Mawili anauliza kwenye mstari mmoja. Hajauliza mkono kwanza umefunuliwa, anauliza nani aliyesadiki, nani aliyeamini. Alichoamini ni nini? Habari. Hizo habari zinazoanza kusema mstari wa pili kwenda chini ni Yesu kabisa. Wale wasomi wa theolojia wanatujua, wanaelewa haya. Ni Yesu kabisa, anatamkwa hapo Yesu kabisa, Yesu kabisa. Tena anatamkwa sio kama Yesu, anatamkwa kama Kristo kabisa humo ndani. Sasa ni nani aliyesadiki? Ni nani aliyeamini habari? Habari za Kristo. Ukishaamini, mkono huu wa Mungu unafunuliwa. Mkono ni eneo la utendaji. Amen. Ni eneo la uwezo wa Mungu unaotenda kazi. Ndio unafunuliwa. Kama hujaamini, huu mkono hautafanya kazi. Hata kama una nguvu, hautaweza fanya. Una nguvu kwenye imani. Hauna nguvu kabisa pasipo na imani ndani ya mtu yeyote. Sasa anauliza mtu, anauliza huyu Isaya, anasema nani aliyeamini? Nani aliyesadiki? Nani? Anatafuta nani hapa aliyesadiki habari tulizozileta? Ni unabii ulikuwa wa miaka mingi, kama miaka 600, 700 kabla Yesu hajaja. Mstari wa pili, fumbo limekaa hapo. Mstari wa pili, fumbo limekaa. Fumbo linaanza. Tuanze kumfumbua Yesu. Amen. Haleluya. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo. Fumbo namba 1. Maana alikuwa mbele zake, alikuwa mbele zake kama mche mororo. Haleluya. Na kama mizizi katika nchi kavu. Fumbo namba 2. Fumbo la tatu, yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kama hautagundua yaliyoandikwa hapa, tukienda huko mbele zaidi hautaelewa chochote. Tutakuwa ni zile imani za kusema pokea, unasema napokea, na hamna kitu ulichokielewa. Tufungue mafumbo. Haleluya. Sema amina, amina. Mstari wa pili unamsema Yesu katika maeneo matatu. Huu mstari wa pili uliosoma unamsema Yesu katika eneo akiwa kama katika utukufu, hajawa binadamu bado, kama anavyosema mche mororo mbele zake, hajaingia duniani bado. Na kama mizizi katika nchi kavu, kashaingia tumboni mwa mwanamke. Haleluya. Sio ameingia duniani tu, kashaingia mahali ambapo sio duniani, tumboni. Haleluya. Katika nchi kavu, eneo lililo la kwanza baada ya anguko katika bustani ya Eden, Mwa mwanamke ni nchi iliyolaaniwa, ni udongo uliopata laana, mahali ambapo mbegu hupandwa, lakini badala ya kuzaa matunda mazuri tunazaa matatizo. Unazaa mtoto hakusikii, unazaa mtoto haeleweki, unalia kwa ajili ya mwanao mpaka unakufa, mwanao anakutesa tu. Watoto wanakupa pressure. Tunakuwa na watu ambao maishani mwetu tunasema ningelijua huyu afadhali angekufa alipokuwa mdogo. Tumeona wazazi wanalia wengi. Mimi ninaye mmoja yuko mkoa wa Njombe, hata juzi amenipigia akasema inabidi polisi wamtupe ndani, maana amenikimbiza na panga. Mama anasema baba amekufa, mtoto anataka kumfukuza mama kwenye nyumba, achukue nyumba, anamfukuza mama yake. Umemzaa, katoka tumboni mwako, kamweka ndani, yuko ndani sasa hivi, huyo mtoto yuko ndani. Kwani wazazi, si mnanielewa mnachokiongea? Wazazi wanaonisikiliza mko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ukimzaa alivyo mzuri, wow, ngoja akomae, ngoja atoke aende huko nje, utamjua ulizaa nani. Maombi ni mengi. Haleluya. Wazazi wanaomba, Mungu atie nguvu, kweli wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiingie kwenye hii huzuni, mapito hayo. Isaya alisema, nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Ukianza kumpata sasa Yesu, naomba hivi, usiwahi kwenda Calvary kwanza. Calvary ni eneo la kumalizia kama hili jengo linavyomaliziwa sasa hivi. Amen. Anza kutafuta msingi. Msingi uko wapi kwanza? Alianzia wapi? Mbona mnaenda tu kwenye kupaua wakati kwenye msingi hamjatafuta msingi? Inawezekana jengo hili ni kubwa lakini likatuangamiza mbele huko. Msingi wake je, mzuri? Ndio. Uko wapi huo msingi wa Yesu? Hapa miezi 9. Kama hutajua amefanya nini tumboni mwa mwanamke, hutajua alichokimaliza pale Kalvari. Utakiimba tu. Pale Kalvari yote yamekwisha. Utaimba tu. Utaimba sana na inanafurahisha kuimba, inanapendeza kweli kuimba. Lakini utaimba pale wakati wewe sasa hiyo nyumbani kodi ya nyumba hauna. Na umesema pale Kalvari yamekwisha. Si ni kweli tunaimba? Oh, of course tunaimba, hata mimi naimba. Hallelujah. Amen. Pale Kalvari yote yamekwisha. Na wakati huo unatafuta kazi haupati mwaka mzima, na umesoma mpaka chuo kikuu. Na maombi umeombewa, na sadaka umetoa. Kujiunganisha na madhabahu umejiunganisha, sio mara moja. Sio mara moja, tunajiunganisha na madhabahu kila wakati. Haleluya. Sio mchezo, tunapigana na mpaka tuna sisi wahubiri wengine anasema inabidi tufanye maombi ya vita. Haleluya. Tunapigana na nguvu za giza wiki na sisi wote tunasema amina. Tunaanza maombi ya vita. Ushawahi kukutana na watu wanajua maombi ya vita? Sijui kama hapo wanaombaga kama wao wanavyofahamu. Ukiwakuta wakitembea huko kanisani, mikono, miguu yote inarushwa. Kanyaga moto, choma choma, choma choma. Wanachoma kweli, lakini matokeo yake kidogo hamna. Geukia jirani yako mwambie ushawahi kupambana na vita, maombi ya vita wewe ushawahi kuona? Niliingia kanisa moja Kahama. Niliingia kanisa moja Kahama. Bwana, nyie hamjui kuomba. Hey. Ukisikia pastor akisema haya sasa tunaenda kumchoma mkuki. Choma mkuki. Unaona wamama wanavyo choma. Choma. Mpaka jasho linawatoka wanachoma, lakini wakirudi nyumbani ngumi zinapigwa na mumewe. Sasa walichochoma ni nini? Nimeuona Ukristo unavyoyumba.
Anaanza kupambana na wao katika jina la Yesu. Halali tena mpaka asubuhi anaomba. Ni nini? Ni nyau tu. Tena anaenda kutafuta mke wake njiani. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya anauliza, nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake, alikuwa. Hilo neno lishike vizuri sana. Amen. Na kama mche mororo mbele zake, na kama mizizi katika nchi kavu. Hii ni eneo amefanyika. Alikuwa mbinguni, he was nice, holy. Alikuwa mtakatifu kabisa. Oh, mtukufu mkubwa kabisa. Lakini alipoingia tumboni, mizizi, akajiunganisha na laana yako ndani ya tumbo la mama yako, akajiunganisha na dhambi yako, akaichukua tumboni mwa mama yake, akajiunganisha na umaskini wako tumboni mwa mama yako, akachukua umaskini wako. Haleluya. Hajachukua umaskini wako Calvary. Alichukua umaskini wako kuumaliza pale Calvary kwa kuugomomelea pale msalabani. Lakini alichukua tangu tumboni, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Hakuzaliwa ikulu. Akatoka katika utukufu, akaja akaingia kwenye eneo lenye tumbo lenye laana, mahali penye kukataliwa, mahali ambapo hakuna mafanikio, mahali ambapo laana zimejaa. Akachukua hizo laana zote akiwa tumboni miezi 9, zikaingia ndani ya mwili wako, akazibeba kwenye mishipa na damu na nyama. Anasema kwenye kile kipengele cha 3 cha Yesu, anasema hivi, yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Amezaliwa, kashatoka tumboni. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia Yesu kwa makofi. Piga mavigelegele vizuri vya kutosha. Ameshazaliwa. Hey. Woo! Ameshatoka navyo. Hakuna kilichoachwa kwenye tumbo la mwanamke. Hakuna. Hakuna. Ameshazaliwa, ameshaingia kwenye eneo la kutokuwa na uzuri. Kashaingia kwenye uharibifu. Kashaingia kwenye laana, amezaliwa hapo, kashatoka tumboni. Amechukua kila kitu. Huyu Yesu. Hii lugha yangu inaeleweka? Ameshachukua roho zote zinazokufanya. Natafuta kazi, nafanya biashara, mtumishi, sifanikiwi. Mpaka tunaanza kutengeneza mafundisho, nyota yako imeibiwa. Unaona sema kweli, kweli imeibiwa. Tunakwenda leo tunatoa sadaka ya kutakasa nyota, tunatoa na sadaka ya kutakasa nyota, lakini nyota haitakasiki. Inabidi tufundishe namna hiyo, maana hatuoni alichofanyika Yesu. Hatuoni, hatugundui kwenye maandiko, maana Biblia ni kitabu, Agano la Kale na Agano Jipya ni kitabu kilichoficha siri. Siri kubwa. Sio kila mtu anafunuliwa. Siri haswa. Siri haswa, siri kubwa. Mzazi anajitahidi, mtoto anasoma, anamaliza chuo kikuu. Njoo tafuta ajira, tafuta njia ya kuishi. Msichana anaolewa akiwa mtu mzima kabisa, amechoka, amekata tamaa, au anaweza asipate hata wa kumuoa. Unawaza, nimemwagiwa uchafu gani? Mama yangu aliniambia, eti shangazi yangu alinisemea mabaya, mtumishi naomba niombee. Kumbe hata sio hayo mabaya. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Basi.
Sina pepo. Mwambie sina maarifa, ndio maana napata shida, wala sio pepo. Watu wanafikiri wana mapepo hapa, mashetani yanawaandama usiku. Unaota usiku kwamba unafukuzwa, unaota usiku kwamba unafukuzwa, ni kwa sababu wewe mwenyewe unawasema watu vibaya. Ndio maana ndoto za kufukuzwa unafuatiliwa. Hakuna mchawi amekufuata, ni wewe mwenyewe unawasema watu vibaya. Yale maneno yako yanakuwa ndoto, yanakufuata kitandani usiku kukufukuza wale watu wanakuja kitandani. Mnasema wachawi wamenifuata, mtumishi silali. Pole, punguza hii, ingia kwenye kusoma. Hakuna ndoto utaota hata hii. Mimi siombeagi watu wanaombaga ndoto za kukemea. Unajua pastor, mimi naota niko makaburini. Hapana. Naotaga wazazi wangu waliokufa. Hapana. Jaribu kuchunguza unayeongea kila siku. Ndio yanayogeuza kuwa ndoto, yanageuza kuwa ndoto. Sema mambo ya Mungu kila siku, utaona ndoto zako uko madhabahuni unahubiri, uko madhabahuni unaimba, uko kwenye eneo la mkutano wa Injili, na wewe uko tu Mkristo, lakini unasema mambo ya Mungu. Ndoto zako kitandani zitakuja kutoka kwa Mungu. Lakini ukiwa mbea utafuatwa na watu wanaokufukuza kila siku. Hakuna mchawi anakufuata kwenye ndoto, hamna. Hata huyu wewe umeokoka, hata mmoja. Ukizungumza, oh, unajua, nakupa wiki mbili haziishi, watakuja usiku. Yale maneno yako yanawaumba. Ndio maana Biblia inasema angalieni kila msemalo. Kila neno utakalolisema lisilo la maana utalitolea hesabu huko kwenye ulimwengu wa roho, watakuja. Usiote ndoto mbaya, sema amina. Sema amina, amina. Lakini ukiwa unazungumza, ukiwa na maneno ya Mungu kwa wingi, kwa wingi, Biblia inasema huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sasa huo moyo kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndipo ndoto njema zitakapotokea. Sasa wewe ngoja usikose neno, utaona unatembelea makaburini tu, kwa sababu unawaambia watu wengine yule atakufa, anacheza na mimi, mimi nitaomba Mungu mpaka atakufa. Sasa ndoto za kufa kufa zitakufuata wewe. Kwa hiyo mwache kuongea watu vibaya. Sema amina, amina. Piga makofi kwa Bwana Yesu, haleluya. Nimesema tunaongea habari za imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Nikaiondoa kwenye imani wazee wetu waliotazamia. Nikaiondoa, hatuhitaji kutazamia, tunahitaji eneo lililofanyika. Eneo ambalo Kristo amekuwa, amefanyika, ametimiza au amefanya kwa ajili yangu. Tumia hiyo lugha kwa ajili. Yaani usipotumia hiyo hautaelewa Ukristo wako umekaa wapi. Maana Ukristo hauko katika eneo lingine, liko kwenye eneo ambalo Kristo amefanyika kwa ajili yetu. Ndio Ukristo ulipokaa. Haleluya. Sasa hapa nimeshakuonyesha eneo la kwanza, amekaa mbinguni kama mche mororo, kama mizizi katika nchi kavu, miezi 9 kwenye tumbo la Mariam. Mariam kwa lugha ya Kiswahili maana yake neema. Kwa kila mwanamke aliyoko hapa ameingizwa ndani ya eneo la hiyo neema aliyemkubali Yesu. Kila mwanamke aliyoko hapa, au ameshakuwa mama mzee au akiwa bado binti, yuko ndani ya hiyo eneo la neema ambayo ni Mariam. Kwa hiyo neno lilotamkwa la kwanza la laana la mwanamke, lile neno lilokuwa kwenye kitabu cha Mwanzo na katika Biblia, katika maandiko matakatifu, ukifungua kuanzia Mathayo, tunaanza kusikia jina linalotamkwa Mariam, umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wakati kule mwanamke amelaaniwa, hakuna baraka alitamkiwa, na ameshatamkiwa na uzao wa tumbo lako. Na huko kwenye Agano Jipya baraka inatamkwa kwa mwanamke na uzao wa tumbo lake. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Ukishaingia kwenye eneo mwanamke ametamkiwa na uzao wa tumbo lako Ni Yesu moja kwa moja. Lazima uende kwa wewe ambao unaniangalia sasa hivi. Yesu ameshaingia ndani ya tumbo lako sasa hivi kwanza. Haleluya. Lile neno linapoitwa Kristo ni eneo Yesu alishaingia kwako. Lile neno Kristo ndio mafuta au Masaya. Ni eneo ambalo Yesu ametoka kwenye womb ameingia kwako. Alipoingia kwako atakutoa kwenye yale maeneo yako ya taabu, atakurudisha kwenye maeneo yake. Yeye ataingia kwenye maeneo yako ya taabu. Ndio neno Kristo linaingia pale. Naeleweka mpaka hapo? Huwezi kuleta neno Kristo kwenye eneo ambalo Yesu hajaingia. Wewe unapomwamini Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu, Kristo ni mwana wa Mungu. Aliyoambiwa Petro, heri wewe Simoni Bar-yona, maana mwili wa damu na nyama hakukufunulia hili. Yesu akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Neno Kristo mwana wa Mungu nitalijenga, na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Watu watakapomjua Yesu aliyefanyika. Na amefanyikia wapi? Sio msalabani. Msalabani anaenda kumaliza kupiga rangi ile nyumba yako ya maisha yako ya uzuri wako ambao ulishatakiwa uwe nayo, ndio anamalizia pale, anamwambia Baba, imekwisha. Sasa amezaliwa, hana umbo wala uzuri, hana uzuri hata tumuonapo tumtamani. Kasharibika, kasharibika totally. Anaingia badala kuzaliwa kwenye nyumba ya mfalme, anakuja kuzaliwa mjini, nyumba zote zote, maandiko yanasema zilijaa zote. Asizaliwe pazuri, maana ameshatokea kwa mtu mmoja aliyekuwa huku katika kijiji cha huko Makwale, huko Lufilio, huko kwenye milima kule, anasema mimi maskini, mimi sijui, sina lolote, mimi nimezaliwa hivi. Yesu ameingia kwenye hilo eneo, anazaliwa kwenye ng'ombe anawekwa kile kitanda chake kile nyie wafugaji mko hapa, si mnajua mahali mnakatiaga majani mnaweka hapo, ndipo Yesu aliwekwa hapo. Hawana mahali pa kumlaza katoto kachanga kanapozaliwa, wanayalaza majani pale, shwa. Halafu katoto kanawekwa pale, kakafunikwa nguo za kitoto. Kazaliwa na mwanamume anaitwa Yusufu ambaye ni stepfather, hakupanda mbegu. Mariamu mwanamke wa kijijini, hakuwa mwanamke wa Yerusalemu yule, wa huko Galilaya. Malaika aliambia, nenda katika mji wa Galilaya, kijiji cha Nazareti, nao utamkuta mwanamwali bikira aliyechumbiwa na mtu aitwaye Yusufu wa mbari ya Daudi. Ukimkuta mwambie umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Alafu Mariamu akasema, salamu hii ni ya namna gani? Maana hiyo ni salamu wanaoambiwa watu huko mjini waliobarikiwa. Mimi siko kwa waliofanikiwa. Alianza na mtu wa chini. Haleluya. Alianza anasema, anamtoa kutoka mavumbini, anampandisha juu mpaka kukaa pamoja naye katika kiti cha ufalme. Hajaanza na sisi msalabani, alianza mbali, katika eneo ambalo ninapoliangaliaga ninaogopa mimi mwenyewe. Asili ya mwanamke, lango lilokuwa limefunga uzazi wake, lango lilofungwa, ndio maana Yesu anaitwa Bikira, mama yake anaitwa Bikira Mariamu. Ni lile lango lilofungwa linaitwa Bikira, ambapo ndani ya ile lango ukiingia tu, ukivunja ule mlango, damu ikimwagika, kila laana zinampata mtoto anayeenda kuzaliwa. Kwenye Kiyahudi Bikira inaitwa laana, mlango wa laana Kiyahudi. Kwa hiyo kila mtoto atakapotungwa kule anaweza katoka huyu ni maskini, anaweza katoka huyu ni wa kukataliwa, anaweza katoka huyu kichaa, anaweza katoka huyu ni mwenda wazimu, kila mahali afai hata kuambiwa na kitu chochote. Maana ile damu yenye laana imeactivate, imeamsha na kuipa nguvu laana ianze kutenda kazi ndani ya yule mtoto. Sasa Yesu akuvunja mlango alipoingia. Sema amina, amina.
Hakuvunja mlango, alipitia kwa njia ya neno. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Akaja kwa njia ya neno, hakuactivate ile damu ingie ndani ya tumbo la mwanamke, kwa sababu hakutaka ile damu irudi. Akapitia neno, akawa anaanya tu, mlango uko pale pale umefungwa. Haleluya, haleluya. Alipomaliza kunyonya kila kitu kwenye ile tumbo la mama, akachukua kila kitu, kila kitu, akatoka navyo, akabomoa ule mlango kwa kwenda nje. Kuanzia hapo hakuna tena ukakasi wowote wa magonjwa ya urithi, umasikini wa kwenu, hakuna laana ya kwenu, hakuna chochote. Kutokea hapo Yesu alitoka navyo vyote, akaanza navyo. Ndio maana tunamuona sasa hana umbo wala uzuri, ameshazaliwa, katoka na vitu vyote. Sasa kuanzia hapo kila mwanamke na nyumba yake na watoto wake wanaitwa aliyemwamini Yesu ni mwanamke alibarikiwa na uzao wake umebarikiwa. Kuanzia hapo mtoto wako akiingia darasani lazima afaulu, lazima tu, lazima tu. Anazaliwa hata kosa karo ya shule, lazima ataingia shule nzuri tu. Ila kama tujui tutapata hivi tu mateso. Kuanzia hapo mwanamke akibeba mimba tu hivi, mimba haitakaa pembeni ya mfuko, mimba haitaharibika, hata zaa kwa tabu. Maandiko yanasema wala hapata kuwepo na aliye tasa wala atakayezaa kwa tabu. Yuko mtu anakaa pale hospitali miezi 6 na mimba yake, wanamwangalia tu madokta, tabu ni nini? Mimba tu. Hey, mpaka anakuja kujifungua anakuwa kama ametoka kabisa kwenye mauti. Na mahali pengine nasema wala hawatapasuliwa matumbo yao katika kuzaa. Maandiko yanasema hivi, hayawezi kutimia hayo maandiko mpaka Yesu aingie tumboni, mpaka aende aingie achukue yale mabaya yalishatangulia ndani ya mwanamke, ili asije yakatoka na mtoto atakayekuja kwa mwanamke aliyemwamini Yesu. Leo nikiwaangalia wanawake ndio nawaona wanaoteseka mno kwa ajili ya watoto wao. Ni kwa sababu hatujakutana na fundisho la neno la Kristo. Tunapenda tu kutabiriwa, tunapenda tu kutamkiwa. Haleluya. Tamkie pastor neno. Ni vizuri kukutamkia, I love it. Lakini je, huo muujiza ukiupata utaweza kutoka nao mpaka lini? Maana nimekuwa naona Wakristo wana maisha ya kupanda na kushuka. Mpaka tunasema unajua Ukristo ndugu ni vita, ni mapambano, Ukristo ni milima na mabonde. Haleluya. Na sisi tunasema amen. Na unajua ukisema amen unaweza ukasema amen na ikala kwako. Maana ukisema mlima na mabonde, na Yesu alikuja ili milima ishushwe na mabonde yajazwe na njia iliyopinda inyooke. Kama hujaona hiyo andiko, Yohana Mbatizaji alishawahi kusema ajaye nyuma yangu huyo anayepokuja huyo mimi sina budi kushuka, yeye kuinuliwa, maana kila mlima utashushwa. Alafu leo milima ndio imesimama kwa watu, imesimama, watu hawaendi, hawafiki mahali wanapotaka. Wakijaribu kuvuka mlima, bonde wanalokutana nalo sio la kawaida. Mpaka tunakuja kukiri kweli, Bwana, tumepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Si mimi sina bonde la uvuli wa mauti, sina mlima. Alafu simuombi Mungu pesa hata siku moja. Hiyo sio maombi yangu kabisa. Mungu naomba unibariki, haipo, haiko hapo. Lishaondoka. Hayo sio maombi ya mtu aliyeokoka, never. Neno lingine nikuumize kabisa, siwaombee watoto wangu. Sikushtue. Ninawapenda, na watoto wanne na wajukuu wanne. Mjukuu mmoja amemaliza form 6 juzi. Ana miaka 20 sasa hivi. Fikiria, sasa ni mtu mzima huyo. Wewe sio mtoto mdogo, msichana mkubwa wa miaka 20, kesho kutwa akipata mchumba sina Moses anapata mtu kitukuu. Kitukuu pasa na mjukuu wa miaka 20 na nadunda na bonge mkubwa kama mama yake. Lakini nipige magoti nimwombe Mungu, naomba Roho Mtakatifu, naomba Baba, mbariki yule mtoto wangu, Katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Eneo la kuwekwa huru ni eneo la ufahamu. Ufahamu ukishafunguliwa, hakuna kitu kitasimama mbele yako pale, hakuna. Hamna. Hamna mchawi atakayesimama mbele yako pale. Hamna. Forever. Na ndio maana Yesu akasema, waombeeni maadui zenu, wabarikini wanaowauzi. Kwani mchawi si ndio mmoja anayetutesa? Yesu anasema wabarikini hao wachawi. Lakini kuja mtu atakuja kwambia leo ni maombi ya kuua wachawi, na unaenda unaua wachawi. Na mchawi mwenyewe unamjua ni fulani. Sasa unaanza kumpiga kwenye maombi, umeshiriki ushirikina. Umeshiriki ushirikina kabisa. Maana Yesu anasema waombeeni wanaowauzi, waombeeni adui, na adui yako akikuomba kitu mpe, wabarikini. Na Yesu akasimama kwenye Mathayo 11 akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Mmoja wapo ni mchawi, anaambiwa njoo kwa Yesu. Na wewe unataka kummaliza. Kanuni za Biblia ni ngumu. Ni ngumu. Usipozigundua unajikuta sasa unapompiga afe kwa jina la Yesu. Afe. Akipata ajali kule barabarani unakuja kanisani unasema namshukuru Mungu adui yangu amepata ajali. Kumbe Mungu ni wa rehema, anapenda wote. Ndio maana alimtuma Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wapo humu ndani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unachoambiwa tu wewe wape adui zako kitu. Wape, wape. Kumbe ukimpa unamwachia Mungu kazi, lakini sio useme mabaya. Msilaani, maana mtalaaniwa. Anawaambia walioamini, hakuambia wapagani. Na eneo la kulaani ni eneo lolote la kumtakia mtu mabaya, ndio maana yake. Ukristo ni raha sana. Usipouelewa utapita kwenye majaribu na mateso na shida, alafu utamshukuru Mungu. Hata watu wa Filipi amesema tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Unapitia mambo ambayo Yesu alishapitia kwa ajili yako, wewe usipite huko, lakini unaamua sasa acha nimshukuru Mungu ameruhusu. Kumbe Mungu hajaruhusu, ni kutokuelewa maandiko, kutokuelewa Biblia. Na hii Biblia ni kitabu kimeandikwa kwa lugha zote mpaka za Kinyakyusa. Nimeenda huko kwa Wanyakyusa nakuta mpaka nyimbo za Kikristo zinaimbwa kwa Kinyakyusa. Nikafurahi kweli. Wana kitabu kidogo hivi cha Kinyakyusa. Nyimbo. Mungu alitangulia zamani huko. Lakini ndugu, pamoja na kwamba ni lugha yetu, inatakiwa kufumbua mafumbo yaliyoko mle ndani. Haleluya. Haleluya. Na mimi nataka hii wiki tufumbue mambo. Sema amina, amina. Nataka nione njia yako ya Kikristo, ya imani, ya kimwili, ya kiafya, ya maisha imenyoka, na hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuingilia eneo lako. Hakuna pepo anaweza ingilia eneo lako. Hakuna kiumbe chochote anaweza ingilia watoto wako. Hakuna chochote wanachoweza kupandikiza huko mjini kikaenda kuzuia baraka zako mahali, au biashara yako ikadrop, au ndoa yako ikadrop. Hapana. Lazima tuone raha. Yesu alisema nanyi mtapata raha. Na mimi napenda raha. Napenda raha. Haleluya. Kuna mtu ambaye hapendi raha hapa? Mimi napenda raha. Hebu muulize jirani yako, hivi wewe unapenda raha kweli? Lakini ukiangalia raha tutaipata wapi? Vita kila upande, majaribu kila upande, shida kila mahali. Tumechoka mtumishi, tunaomba pasta, tunafunga pasta, tunamtafuta Mungu usiku na mchana. Mungu haonekani, Mungu hajawahi kusema na mimi mchungaji. Mimi nikuombe tu, usihangaike sana ukafikiri Mungu anakaa milimani. Unaenda kukaa kule 4 days, 5 days, natafuta uso wa Mungu. Uso wa Mungu uko hapa kwenye neno. Sauti ya Mungu unataka kusikia iko hapa. Majibu ya maombi yako hapa hapa kwenye neno. Neno. Hebu piga kelele, sema neno. Haleluya. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Nimeachia pale kusema ameshazaliwa. Nimeshamaliza lisali moja hapa nao. Ameshazaliwa. Sasa imagine amezaliwa na nini? Na kila kinachokusumbua kiko ndani yake tayari.
Azimalize kabisa zile kesi ambazo zimeshatengenezwa huko kuzimu, zinatakiwa kupanda juu zije zikutese, azimalize na kule chini. Alafu akifufuka akuambie kabisa, usiogope, ni mimi nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sio shetani tena. Haleluya. Sio pepo tena. Atoke kuzimu aseme, msiogope, nitazameni, ni mimi. Njoo uangalieni mikono yangu, uweke vidole vyako katika misumari, akuonyeshe alama za kufanikiwa kwako. Hizi hapa, kazi ya mikono yako hii hapa, lazima ufanikiwe. Asipokuonyesha hiyo, usipoona hiyo, usipogundua hiyo, utafanya hii hapa. Na kati dunia rahisi rahisi. Mnaniangalia kama huyu baba anaongea nini? Sasa huyu mchungaji anatuvunja moyo. Hii imani tuliokuwa nayo ya mambo ya kutarajia, ngoja nitakuondoa tu hapo, bado sijamalizia. Hii wiki nzima nitaongea hapo. Haleluya. Haleluya. Ukiwa ni polisi wa trafiki na hauna uniform, jaribu kusimama hapa barabarani, usimamishe gari, utapigwa hata na bajaji na matusi utapewa, lakini vaa uniform tu, dereva atakuona tu. Haleluya. Alafu ataanza kuangalia nina shida gani kwenye hii gari, maana sasa hao maskari bwana kazi zao bwana, mimi hao maskari bwana, madereva wanakuwa hao maskari sasa bwana, angalia ameshanyanyua mkono. Uniform. Ameona uniform. Kuna kitu ambacho kama utakuwa unakiona ukaishi nacho, shetani atakuona kwa mbali, atasema sasa yule mlokole ndio huyo, Mungu wangu, amekimbia wapi sasa? Maana anajua makosa yake ni mengi, atatafuta jinsi ya kukukimbia, sio wewe kumkimbia. Haleluya. Mchawi aidha atatafuta namna ya kukimbia, lakini hauna uniform. Hebu jaribu, shindwa, toka pepo. Nilionaga kwenye mkutano mmoja, ilibidi nicheke. Pepo anakemewa. Jamaa akamwambia mchungaji mmoja, wewe usinikemee mimi. Na umemshikilia hapo chini watu kama watano. Jamaa lina vurugu, lina nguvu. Alafu akamwangalia mmoja tu akamwambia, wewe funga mkono wako, unanikemea mimi, wewe ni nani wewe? Kwanza wewe huwezi kunikemea. Akamtemea mate yule mchungaji. Yule mchungaji akasema, unanikemea na yeye akamtemea na yule baba mate. Ugomvi ukaanza. Alafu anawaambia msimkemee, nataka muimbe damu ya Yesu. Kama mtaimba sitoki. Sasa na wewe kwa sababu hujui unaanza kusema, anasema haitoshi, mfanye maombi ya kufunga siku moja. Nawe tunakujua wewe. Umekuja kututesa kabla ya wakati. Napenda hiyo. Haleluya. Napenda hiyo. Yesu hakusema mambo mengi, alisema fumba kinywa. Toke. Raha kabisa. Haleluya. Ngoja hauna ile sura ya kazi. Takemea pepo hapo wiki mbili. Mpaka tutasema huyu pepo ni mgumu, kumbe sio mgumu. Hatuna uniform. Hatujakaa katika kazi. Natamani hii wiki Mungu akulete. Kuna mambo niyafungue. Amen. Tuna sehemu kubwa sana ya kujua mambo Mungu ametukusudia siku za mwisho hizi. Inamisha kichwa chako, sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, nisaidie kuyajua mambo haya. Natamani kuyafahamu siri za ufalme huu. Unifunulie sasa akili zangu zipate kuelewa. Asante Yesu, najua umenikusudia kwenye hii wiki ili niwepo niyajue mambo makubwa ulionikirimia, ulionipatia, ulionifanyia. Niko tayari kwa gharama zote, sitakosa wiki hii katika jina lako Yesu. Amen. Nyamaza kimya niombe. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu